Mazoezi afya, muda ndio huu. Life Fitness.
Khalid Laundry and Dry Cleaning. You leave it, we clean it. Come visit us for the best laundry and dry cleaning experience in town.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa mitaa ya Kinondoni. Nimekuja kupiga stori mbili tatu na bondia champion Francis Miyeyusho Chichi Mawe. Ya stori nilizokuja kupiga naye mbili tatu kuhusiana na mzozo na harakati katika mechi ambayo ilikuwa anatakiwa aende kucheza Tanga, ambayo alikuwa anaenda kucheza na Salim Mtango, ambayo mechi hiyo ilitakiwa aende kucheza yeye Chichi Mawe, ndio ilikuwa mechi ambayo rasmi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na mashabiki kutoka Dar es Salaam na huko Tanga. Bana, lakini hiyo mechi hiyo haikufanikiwa kuchezwa kutokana na kwamba sababu ambazo kusema kweli ndio tunataka tuzielewe na tuzijue sasa hivi. Ibidi nimtafute Chichi Mawe ili anieleze imekuwaje kuwaje mpaka mechi hiyo isichezwe, yani hakufanikiwa kuicheza kwa nini? Chichi, mambo vipi?
Poa kabisa. Niko Mungu anasaidia, nilikuwa niko fresh kabisa.
Habari ya maandalizi?
Yeah.
Bana, vipi kuhusiana na pambano lako wewe na Salim Mtango ambaye utakiwa uende kucheza Tanga? Ilikuwaje? Mbona haikuchezwa? Na tulipata taarifa kwamba hukufika Tanga na haukwenda siku ya mechi, ilikuwaje yani?
Kwanza kabisa mimi Mwanzoa nishafanya naye kazi nyingi sana. Nishapigana mapambano yake zaidi ya matatu. Umeona bwana?
Mwanzoa ni nani
Ni promoter mkubwa sana hapa Tanzania. Umeona bwana?
ambaye ndio ameandaa hili pambano, au sio?
Ya, ndio ambaye ameandaa pambano hili, na sio hili tu, ameshaandaa mapambano mengi na mimi nishacheza mapambano yake kama matatu hivi. Nishai kwenda Tanga kucheza na hapa nishacheza mapambano mengi tu ya Mwanzoa. Yeah.
Sasa ilikuwaje sasa pambano hili ambayo alikuwa ameliandaa promoter Mwanzoa, Ali Mwanzoa, kama unavyosema, kwa nini nini kilichoshindikana kufanya wewe usiende kupigana?
Kusema ukweli mimi nilijiandaa vya kutosha, nilifanya maandalizi mazuri na tulielewana vizuri na mkataba nilisaini, au sio bwana? Tatizo kwamba lilikuwa vipi kwamba siku natakiwa nisafiri mimi kama siku ya Ijumaa, Jumamosi kwenda Tanga kuelekea kwenda kupima uzito, kwamba Mwanzoa nilimwambia aniachie hela, anitumie nauli afu na vile vile anipe hela kidogo ya kuacha familia. Unajua mimi na familia na watoto, unajua ile siwezi kuondoka ondoka tu ovyo ovyo. Alafu na kile kingine nikamwambiaje, na gari yangu ya private, au sio bwana? Naomba unifanyie mpango katika mkataba wangu nilosaini, anigie 200,000 nitie gari yangu mafuta, au sio bwana? Ili na nyingine niache nyumbani, umeona bwana? Na nyingine nikiwepo na kocha, kwa sababu sasa akasema poa, nitakutumia. Mwisho wa siku naona saa zinazidi kwenda, alafu hajanitumia, akanitumia namba za Karume Kenge ambaye ndo alomwachia maagizo yote kwenye pelo pambano. Nikampigia Karume Kenge akaniambia, bwana nitakutumia. Ikafika baadaye akaniambia, bwana, nikamwambia bwana, ndugu yangu, muda unazidi kwenda, alafu mimi nimefanya mazoezi, natakiwa nifike kule mapema ni relax, au sio bwana? Yaani sikujua issue yao ilikuwa ni nini, au labda issue yao ilikuwa labda nipoteze pambano au vipi, umeona bwana? Nikawa namsisitiza kabisa Karume Kenge nitumie nauli basi. Akaniambiaje, nauli yako nakutumia 40,000, au sio bwana? Nikasema mimi 40,000 haiwezi kunitosha kwa sababu nina kocha, au sio bwana? Na makocha watatu, afu na mdogo wangu Doi vile vile ni kocha wangu vile vile. Umeona bwana? Nikamwambia nitumie 200,000 katika mkataba wangu, au sio bwana? Hiyo toa pembeni na hiyo hela yako unataka kunipa. Nitumie 200,000 katika mkataba wangu nilosaini, au sio bwana? Katika hela yangu katika mkataba wangu nilosaini nigie 200,000, au sio bwana? Yaani nimejitolea mimi kama mimi, au sio bwana? Mwisho wa siku akaniambia bwana, kopa sehemu yoyote ili uje Tanga. Lakini ananiambia hapa nikope sehemu yoyote niende Tanga, times is too late. Unajua times zilikuwa zimeshaenda. Ikabidi kwa hivyo tu. Ikabidi sasa mimi nikasema haiwezekani mimi kwenda tu Tanga kiolela olela. Ya, ni vitu kama hivyo vilivyotokea.
Lakini promoter Ali Mwanzoa si ndio yule ambaye aliandaa kati ya pambano aliyocheza Salim Mtango na bondia kutoka nchini Thailand?
Ya, ndio yule promoter yule aliandaa pambano la Salimu Mtango na Mthailand, ya.
Sasa mimi promota huyu kuendana na jinsi ninavyomjua ni promota mkubwa sana, na ndiye promota ambaye ameweza kumtoa bondia nchini Thailand na kumleta nchini Tanzania kwa gharama zote, yeye na kocha wake, kwa ndege kwenda na kurudi. Wameshindwa kukuchukua wewe hapa kutoka Dar es Salaam Kinondoni kupeleka Tanga. Kusema kweli mimi sidhani kama hii ni sababu ya kufanya kweli ili pambano likaweza kuvunjika na wewe usiweze kupigana kwa siku hiyo.
Kweli hata mimi mwenyewe nimeshangaa kwa sababu mwanzo nishafanya naye kazi nyingi sana na hakijawahi kutokea kitu kama hicho. Lakini kwa mimi hapa nilikuwa naona ni kama kuna michezo fulani nachezeka, labda mimi nipoteze pambano. Unajua mara nyingi sana nasema labda mimi nimechoka, sina mazoezi, mimi niko fiti na wala sikumhofia bondia wake. Na kama pambano lingekuwepo naamini kabisa ningempiga vibaya sana bondia wake. Mimi niko fiti, yani ningempiga mpaka kipigo cha mbwa mwizi.
Asante sana. Lakini sasa mimi binafsi nilikuwa naona wewe Chichi Mawe Francis Miyeyusho ni bondia mkubwa sana. Unasikia? Ulikuwa una haki na hadhi yako kusema kweli, si kwenda na gari kutoka hapa mpaka Tanga, ilitakiwa uende hata na ndege. Kusema kweli na sisi wenyewe wapenzi na wadau wa mchezo wa boxing, kusema kweli tunafanya tusithamini mchezo wetu wa boxing hapa nchini, na tufanya tunaurudisha nyuma. Kwa sababu gani? Ilitakiwa tuthamini mchezo wetu na tuthamini wana michezo wetu. Umeona maana? Tusipothamini sisi boxing yetu hii na tusipowathamini wana michezo wetu wa boxing hapa Tanzania, ni nani mwingine atakayekuja kututhamini sisi? Umeshaona maana? Sasa ilikuwaje promoter mkubwa kama yule ameweza kumtoa bondia kutoka nchini Thailand kwa gharama kubwa na gharama ya juu, mtu ambaye si wa hapa Tanzania, na akamleta akapigana na Salim Mtango akamaliza akaondoka. Wameshindwa kukuchukua wewe hapa kwenda kule kwenda kupigana kwa hiyo pesa 200,000. Kusema kweli hili jambo naliona si sahihi. Ninawaomba wapenzi na mashabiki wa mchezo wa ngumi, hasa hasa wadau na mapromota, turekebishe hii hali na tupende kuthamini mabondia wetu, na pende kuthamini wanamichezo wetu hapa nchini kwa kuwatendea haki. Tusipowathamini sisi au tusipojithamini sisi kama sisi, ni nani mwingine atakayekuja kututhamini? Au watu wa nje ndio wataka kututhamini sisi? Haiwezekani. Inabidi sisi tujithamini kwanza sisi wenyewe. Leo hii imetokea kwa Francis Miyeyusho, kesho inaweza kutokea kwa hata huyo huyo Salim Mtango. Umeona ma? Francis Miyeyusho ni bondia ambaye kusema kweli sio wewe ulikuwa unataka kupigana na Salim Mtango, au sio? Isipokuwa Salim ndio alikuwa anataka kupigana na wewe, au sio man?
Ndio, ni
Kwa maana hiyo sasa ni bondia ambaye kusema kweli bado uko kwenye chati na una uwezo mzuri na watu waliokuwa wanakutaka wewe ucheze ilitakiwa wakutendee haki vizuri zaidi, lakini kwa kuheshimu mikataba ambayo mmekubaliana wewe na yeye, au sio man?
Ndio, ni vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa mwanzo wa yule wa zamani sio mwanzo wa tena, amekuwa sio mwanzo wa sasa hivi. Kwa sababu zamani mwanzo tulikuwa tunafanya kazi vizuri, kipindi kile tuko na marehemu Thomas Mashali, au sio bwana? Rest in peace brother. Mungu akulaze mahali pema peponi. Naona bwana, tushafanya vitu vingi sana. Lakini nashangaa pambano la juzi hili imetokea vitu tofauti kabisa, na mpaka nikasema mwanzo amebadilika hivi kiasi hiki, sababu ushafanya naye kazi nyingi tu. Nimeshaenda Tanga, nikapigana Tanga pale, nikacheza na bondia mmoja aitwa Emilio Nolfat, au sio bwana? Alitupokea vizuri na ametugia advance nzuri na mpaka tunaondoka na furaha. Umeona bwana? Hii nashangaa fight hii imekuja kutokea mizozo mizozo mingi kiasi kwamba kama mimi hapa naona kama walikuwa wananiogopa yani. Walikuwa wameitaka mechi lakini walikuwa wanaogopa.
Asante sana bane, mimi nakutakia kila la heri. Nadhani watu wamesikia na wameelewa nini kilichofanya usiende kupigana, kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea lake. Wengine wanasema yule anaitwa Francis Miyeyusho, kazi yake yeye kwanza anakuyeyusha, umeona unayayuka. Sasa kila mtu anasema vingine maana. Kwa hiyo sasa ilibidi mimi nikutafute, nizungumze, utuzungumze, utuambie ukweli nini kisa na mkasa kilichokufanya usiende kupigana Tanga. Pole sana man.
Sawa.
Kazi kazi.
Kazi kazi. Sema kuna mengine tena nataka nikwambie kidogo. Kwa mfano kama wewe ndio ungekuwa Francis Miyeyusho, uenda kupigana Tanga. Promoter anakuambia kutumia nauli 40,000. Ingetosha kweli kwenda una basi na kocha wako na kula njiani?
40,000? Kitu ambacho hakiwezekani. 40,000 hapa mimi kocha na kula njiani, alafu familia yangu niyoiacha nyumbani. 40,000.
Haiwezekani man. Yaani ingekuwa angalau kima cha chini hata kwangu mimi kusema kweli ingekuwa kama 400,000 au 3 hivi.
Ndio vitu kama hivyo. Basi.
Umeona, kwa sababu lazima niende mimi na timu nzima ya ufundi. Siwezi kwenda mimi kama mimi.
Basi mimi nilimwambia hivi, basi kama mmeshindwa hivyo katika mkataba wangu nikateni, nigeni 200,000, nitie gari yangu private, au sio bwana, tie mafuta, niache mimi na familia. Na familia ujue, na watoto. Wanadhani wenyewe watoto wanajua kuna Joyce, kuna Abduli, sijui kuna watoto. Inamaanisha kwamba ilitakiwa niache nyumbani katika familia yangu, au sio bwana, hela nyingine niweke mafuta na nyingine itusaidie njiani mpaka tunapofika kule. Lakini naona wenyewe wameshindwa. Kwa hiyo mimi sina makosa. Yaani kiukweli kabisa mimi sina makosa. Yeah.
Pole sana man. Kazi kazi.
UKC TV. Usisahau kulike, comment na kushare. Asante sana.